Kama tulivyokwisha sema, sehemu kubwa ni kirusi cha human papilloma virus. Sasa je, hichi kirusi ili mtu akipate anakuwa kwenye hatari zipi za kukipata? Yaani anakuwa katika mazingira gani mtu huyu anaweza akakipata hichi kirusi? Mara nyingi ni mtu anapoanza ngono katika umri mdogo kabisa. Tunasema mtu ambaye bado hajakomaa, viungo vyake vya uzazi havijakomaa na akaanza ngono mapema. Kama mnavyojua, watoto wetu wanaolewa mapema katika umri mdogo, wanaanza haya mambo katika umri mdogo. Lakini pia kingine ni kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, kwa sababu hichi kirusi kinaenezwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo unapokuwa na wapenzi zaidi ya mmoja, pia ni sababu mojawapo inaweza ikakufanya wewe kumpata huyu kirusi. Lakini pia ukawa na mtu ambaye labda wewe unasema una mpenzi mmoja, lakini mpenzi akawa yeye ni mpenzi hatarishi, yaani mwenye wapenzi zaidi ya mmoja, yaani mpenzi ambaye tunaita high risk partner. Anaweza akawa ana wapenzi wengine ambao tayari walishampa hicho kirusi. Kwa hiyo unaweza ukawa huko unasema mimi nina mpenzi mmoja, lakini mpenzi wako akawa ni mpenzi hatarishi. Lakini pia kama tunavyojua, kwa wale wenye magonjwa ya kuambukiza, hasa haya magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya zinaa, yaani STIs, kama magonjwa ya chlamydia, trachomatis na mengine kama genital herpes, wanakuwa pia wapo kwenye hatari ya kupata kirusi hichi, kwa sababu njia inayotumika kumpata kirusi cha hiyo hiyo inayotumika kupata haya magonjwa mengine. Kwa hiyo mtu akiwa na hayo magonjwa, basi kuna chance kubwa pia akawa na kirusi hiki cha HPV. Lakini pia ukiachilia mbali kuanza ngono katika umri mdogo, lakini pia kuzaa katika umri mdogo, tunasema early age at first birth, yani mtu anayezaa kabla ya kufikisha miaka 20, chini ya umri wa miaka 20, tunasema viungo vinakuwa bado havijakamilika vizuri, na huyu mtu anaweza akawa yupo kwenye hatari ya nini, ya kupata ile kirusi na kikaendelea kukaa katika ile sehemu yake ya mlango wa uzazi. Lakini pia shida nyingine ambayo inaweza ikampata mtu ambaye anaweza akapata huu ugonjwa ni kwa wale ambao wanakuwa na saratani nyingine, kwa sababu kama alivyotangulia kusema mganga mkuu wa serikali, huyu kirusi anaweza akasababisha aina nyingine ya saratani. Kwa hiyo kama mtu anayo saratani nyingine, kwa mfano ya sio ya kwenye uke, lakini ya kwenye mashavu, ya kwenye ile sehemu tunasema vulvar cancer, anaweza pia, au anaweza akawa na rectal cancer, anaweza pia akapata hii saratani ya mlango wa uzazi. Lakini pia kwa watu ambao tunasema wako immunosuppressed, kwa mfano wanaoishi na virusi vya ukimwi, hawa pia wapo kwenye hatari ya huu ugonjwa. Lakini kuna wengine ambao hawana virusi vya ukimwi, kwa mfano watu wanaoumwa magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano wanaotumia wenye magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine ambayo yanamsababisha yule mtu atumie dawa za muda mrefu, kwa mfano magonjwa ya labda ana renal failure, kwa hiyo dawa ambazo zinamfanya immunity yake iwe chini kwa muda mrefu. Kwa hiyo na yeye pia huyu ambaye yuko immunosuppressed, kuna chance kubwa anaweza akampata huyu, kwa sababu tukumbuke huyu kirusi kama ilivyo virusi vingine vyovyote huwa ni self limiting, yani kwamba kwa muda fulani vinaweza vikawepo kwenye mwili wako na vikaondoka. Sasa saratani ya mlango wa uzazi, huyu kirusi kwa wanawake wote ambao ni sexually active katika maisha yao wanaweza wakawa wamempata huyu kirusi, ila sasa kumclear ndio inategemeana na kinga yako ya mwili na pia kulingana na wewe kihistoria kwenye familia yenu, namna ya kupambana na magonjwa kulingana na genetic makeup yenu. Kwa hiyo unakuta kuna wengine ndani ya mwaka mmoja kile kirusi kinakuwa kimeshaondoka, lakini wengine kinakaa zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo kinapoendelea kukaa kwa muda mrefu ndio kinaanza kusababisha mabadiliko taratibu, na inaweza ikachukua mpaka miaka 10 hadi 15 mtu kuanza kuona nini mabadiliko na kuanza kuona dalili.